Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia kigodoro cha matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Maadhimisho ya siku ya 33 ya vijana kimataifa huko Medjugorje nchini Bosnia na Herzegovina kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Agosti 2022. Sherehe ya kung'ara Bwana yananogeshwa na kauli mbiu jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Tunao ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa vijana katika maadhimisho haya. Baba Mtakatifu amegusia kumbukizi la miaka miwili tangu mlipuko wa bandari ya Beiruti ulipotokea tarehe 4 Agosti 2020 na kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu anawakumbuka na kuwaombea watu wa Mungu nchini Lebanoni walioathirika kutokana na mlipuko huu. Anawaombea ili wafarijike kwa imani, haki na ukweli ambao kamwe hauwezi kufichama. Mama Kanisa tarehe 4 Agosti ya kila mwaka anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, changamoto na mwaliko kwa mapadri wote kuiga mfano wa Kristo Yesu mchungaji mwema. Ninayekukaribisha kwa moyo wa huruma na mapendo ni Padre Richard Mjigwa.
Njia zangu nazopita zimechaka, tena zimechoka sana, lakini we hukuwahi niacha kila nakopigana. Njia ndefu peke yangu siwezi, tazama unavyonibeba, napopata kiu na maji sioni, tazama unavyoninywesha. Mimi naomba dua nafunga sana, ila bado hujanionyesha, ila mpaka leo nakazana, iko siku tanwezesha.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maadhimisho ya siku ya 33 ya vijana kimataifa huko Medjugorje nchini Bosnia na Herzegovina kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Agosti 2022, sherehe ya kung'ara Bwana yananogeshwa na kauli mbiu jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Lakini Kristo Yesu anawaalika watu wote akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwaliko wa pekee kwa vijana ni kujifunza kutoka kwa Kristo Yesu anayefahamu fika vijana wa kizazi kipya na yale mambo yanayosumbua nyoyo zao. Hii ni sehemu ya ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 33 ya vijana kimataifa huko Medjugorje uliosomwa tarehe mosi Agosti 2022 kwa niaba yake na Askofu Mkuu Aldo Cavalli, msimamizi wa kitume wa parokia Medjugorje aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 27 Novemba mwaka 2021. Katika ujumbe wake, Baba Mtakatifu anakazia amri ya upendo inayosimikwa katika fadhila ya unyenyekevu ili kufikiri, kuona na kutenda, mtindo wa maisha unaohitaji ujasiri wa kuwa karibu zaidi na Kristo Yesu. Baba Mtakatifu anasema hawa ni vijana ambao wanawaka tamaa ya mambo mengi, wanazongwa na majeraha mbalimbali, wanabeba mizigo mizito inayowashinda kutokana na ukosefu wa haki msingi za binadamu na uhakika wa maisha, pamoja na wasiwasi mkubwa kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Ni katika muktadha huu Kristo Yesu anawaalika vijana wa kizazi kipya kumwendea na kujitia nira yake na kuanza kujifunza kutoka kwake. Hii ni changamoto ya kusimama na kuanza kutembea kifua mbele ili kukabiliana na changamoto, fursa na matatizo yanayoibuka katika maisha ya ujana wao, badala ya kujifungia katika ubinafsi na undani wao. Vijana wanahimizwa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya dhati na Kristo Yesu anayewapenda upeo. Vijana watambue ni mahali gani wanapotamani kwenda, daima wakijitahidi kusoma alama za nyakati ili kutambua malengo sahihi ya maisha, ili wasitumbukie katika mambo ya kufikirika na udanganyifu yanayowaacha wakielea kwenye ombwe. Ni muda wa kumjifunza Kristo Yesu, kutambua na kuthamini fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, nira anayozungumzia Kristo Yesu ni amri ya upendo kwa Mungu na jirani, akisema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Upendo wa dhati ni dawa ya kweli inayoganga na kuponya majeraha ya mwanadamu kwa kuendelea kumwilisha ujenzi wa udugu wa kibinadamu unaopata chimbuko lake kutoka katika upendo wa Mungu. Kwa vijana kutembea na Kristo Yesu bega kwa bega, watamwiga na kuendelea kujifunza kutoka kwake, kwani yeye ni mwalimu mnyenyekevu asiyewalazimisha wala kuwatwisha mzigo kinyume cha uwezo wao. Kristo Yesu alijifanya maskini na kunyenyekea hadi kifo cha msalaba. Jambo la msingi ni vijana kujinyenyekesha, kutambua udhaifu wao na kiburi kinachowavuruga kiasi cha kudhani kwamba wanaweza kufanya mambo yote kwa nguvu zao binafsi bila kumtegemea Mwenyezi Mungu. Vijana wajenge utamaduni wa kumsikiliza kwa makini Kristo Yesu ambaye ni mwalimu wa maisha, ili kujifunza moyo wake, upendo na njia yake ya kufikiri, kuona na kutenda, mambo ambayo kimsingi, anasema Baba Mtakatifu Francisco, yanahitaji ujasiri wa kuwa karibu naye ili kuweza kumwiga. Vijana wajifunze kupiga moyo konde na kumwendea Kristo Yesu ili kumwelezea yale yote yanayofichama katika undani wa maisha yao ili wapate raha na amani nafsini mwao. Bikira Maria, nyota ya bahari, ni ishara ya matumaini juu ya bahari ya dunia iliyochafuka kwa mawimbi mazito mazito. Atawasaidia na kuwaongoza kuelekea kwenye bandari salama, amani na utulivu wa ndani. Katika kipindi hiki cha likizo ya kiangazi, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika vijana kuwa karibu na Kristo Yesu katika sala, neno, sakramenti na kwa njia ya huduma makini kwa jirani, kwa kutambua kwamba wao ni watoto wapendwa wa Mungu. Wajiweke karibu zaidi na Kristo Yesu ili apate kuwapumzisha. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu amewakabidhi vijana wote chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria ili kwa maombezi yake vijana waweze kujitwika nira ya upendo, upole na unyenyekevu wa Kristo Yesu na kuanza kumfuasa. Kwa kukutana na vijana wengine, wajitahidi kuwa ni mashuhuda na vyombo vya amani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, usiku wa kinzani na migogoro utoweke, mapambazuko ya matumaini yaangaze, chuki na uhasama vikome, Lebanoni irejee tena kuangaza nuru ya amani. Hii ndiyo sala ya Baba Mtakatifu Francisco kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Lebanoni aliyoitoa tarehe mosi Julai mwaka 2021, siku maalum ya sala, kufunga na kutafakari kuhusu hatima ya Lebanoni. Siku hiyo ilinogeshwa na kauli mbiu Mwenyezi Mungu ana mawazo ya amani, sote kwa pamoja kwa ajili ya Lebanoni. Ilikuwa ni fursa ya kusikiliza matumaini na matarajio ya watu wa Mungu kutoka Lebanoni waliokuwa wamechoka wakapondeka moyo na kukata tamaa ya maisha. Walimwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo awakirimie mwanga wa matumaini na hivyo kuvuka kipeo hiki cha mateso na mahangaiko makubwa. Katika tukio hilo, Baba Mtakatifu Francisco alichangia kiasi cha euro 250,000 ili kulisaidia kanisa kuweza kukabiliana na changamoto zilizojitokeza kutokana na mlipuko uliotokea kwenye eneo la bandari ya Beirut tarehe 4 Agosti mwaka 2020. Watu zaidi ya 150 walipoteza maisha na wengine 5,000 kujeruhiwa vibaya na watu 3,000 kukosa makazi baada ya nyumba zao kuharibiwa vibaya na mlipuko huo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 3 Agosti 2022 mara baada ya katekesi kuhusu hija yake ya kitume nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 aligusia kumbukizi la miaka miwili tangu mlipuko wa bandari ya Beiruti ulipotokea na kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu anawakumbuka na kuwaombea watu wa Mungu nchini Lebanoni walioathirika kutokana na mlipuko huo. Anawaombea ili wafarijike kwa imani, haki na ukweli ambao kamwe hauwezi kufichama. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba jumuiya ya kimataifa itaendelea kuisaidia Lebanoni ili kuanza tena upya kwa kuendelea kusimama kidete katika uaminifu wake mintarafu amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu ili kujenga na kudumisha mshikamano wa udugu wa kibinadamu.
Nitume nani? Nitume mimi Bwana, nitume nani? Nitume mimi Bwana, nimesikia wito wako nikawachunge
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa tarehe 4 Agosti ya kila mwaka anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, changamoto na mwaliko kwa mapadri wote kuiga mfano wa Kristo Yesu mchungaji mwema. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii anasema Kristo Yesu ni mchungaji mwema kwa sababu anawapenda upeo. Ni katika muktadha huu mapadri na viongozi wa kanisa katika ujumla wao wanapaswa kuonesha ule moyo wa ukarimu kwa kulisha kondoo wa Kristo ili kuwatangazia na kuwashuhudia huruma na upendo wake kutokana na madonda ambayo kila mmoja wao anayo. Katika maadhimisho ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yohane Maria Vianney alipofariki dunia, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akatangaza maadhimisho ya mwaka wa mapadre duniani. Huu ukawa ni muda wa kufanya tafakari ya kina kuhusu ukuu, utakatifu, wito na maisha ya kipadri ndani ya kanisa. Mapadri walikumbushwa kwamba utambulisho na uhuru wa wafuasi wa Kristo Yesu ni mambo makuu mawili yanayowawezesha hata mapadri katika maisha na utume wao kujitoa bila ya kujibakiza kwa ajili ya Mungu na jirani zao. Kama binadamu wanatambua udhaifu na uwepo wa dhambi katika maisha yao, changamoto ya kutubu na kuongoka ili kuanza hija ya utakatifu inayokita mizizi yake katika mahusiano na mafungamano na Kristo Yesu. Mapadri wanapaswa kuwa ni wachungaji wema kwa mfano wa utakatifu wa maisha yao, wasaidie waamini walei kuiona njia ya hija ya utakatifu wa maisha kwa kukazia umoja wa maisha ya kisakramenti, kazi na utume wa mashirika na vyama mbalimbali vya kitume parokiani, bila kusahau nidhamu na wajibu wa kila muamini. Uaminifu wa mapadri na walei wawezeshe kuona utakatifu kwa njia ya maisha ya kisakramenti, liturujia na sala, kila upande ukijitahidi kutekeleza wajibu wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa tarehe 4 Agosti mwaka 2019 aliadhimisha kumbukumbu ya miaka 160 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Papa Pio wa 11 kunako mwaka 1929 akamtangaza kuwa ni msimamizi na mwombezi wa maparoko duniani. Ni padri ambaye kwa muda wa miaka 40 alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kuwahudumia watu wake kwa neno la Mungu na sakramenti za kanisa, akajitakatifuza kwa sala, toba na uongofu wa ndani uliofumbatwa katika maisha ya unyenyekevu. Akajitahidi kuwaongoza watu wa Mungu katika hija ya maisha kuelekea kwenye furaha ya uzima wa milele. Katika maadhimisho haya, Baba Mtakatifu Francisco aliwaandikia mapadri wote duniani barua ya upendo na mshikamano wa kibaba, akiguswa na furaha ya huduma inayotolewa na mapadri sehemu mbalimbali za dunia kila kukicha. Hawa ni mapadri ambao wengine wamechoka na kudhoofu kwa afya mbaya na changamoto za maisha. Kuna baadhi yao wametumbukia katika mateso na mahangaiko makubwa ya ndani kutokana na huduma yao kwa familia ya Mungu. Licha ya mambo yote hayo, Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema mapadri wanaendelea kuandika kurasa za maisha na utume wa kipadri sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu katika barua hii alipenda kuwashukuru na kuwatia moyo mapadri wote, wakitambua kwamba wao kwa hakika ni marafiki wa Kristo Yesu katika maisha na utume wao. Baba Mtakatifu anasema kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, ameyaona mateso na mahangaiko ya waja wake. Anasema haachi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mapadre, akiwakumbuka katika sala zake. Anataka kuwafariji wote katika nyoyo zao ili hatimaye waweze kuimba ukuu na utukufu wa Mungu katika maisha yao.
Utuombee kwa Mungu Mwenyezi, tuone wema kwenye jeraha. Sio mzinga na mguu vitani, bali ubaya na wema mapiganoni. Mzinga ulipouvunja mguu,
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola inayoadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 31 Julai, amewatakia heri na baraka Wajesuiti wenzake na kuwataka kuendelea kutembea kwa bidii katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, wawe wajasiri. Maadhimisho ya mwaka 2022 yalikuwa na umuhimu wa pekee kama sehemu ya kufunga rasmi mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Padre Arturo Marcelino Sosa Abascal, mkuu wa shirika la Wajesuiti, alitangaza kwamba kuanzia tarehe 20 Mei mwaka 2021 hadi tarehe 31 Julai 2022, kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Wajesuiti wangeadhimisha mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Tarehe 20 Mei ni kumbukumbu ya siku ile ambayo Mtakatifu Inyasi alijeruhiwa vitani huko Pamplona nchini Hispania kunako mwaka 1521. Huo ukawa ni mwanzo wa mchakato wa toba na uongofu wa ndani na mageuzi makubwa katika maisha, historia na utume wa Kanisa Katoliki, na sasa imegota miaka 500. Maadhimisho haya yamenogeshwa na kauli mbiu angalieni mambo yote mapya katika Kristo Yesu. Mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola umeratibiwa kwa mpango mkakati wa maisha na utume wao katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2029. Askofu Mkuu Francisco Perezi Gonzalez wa jimbo kuu la Pamplona na Tudela nchini Hispania ndiye aliyeongoza ibada ya misa takatifu ya kufunga mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola pamoja na wanashirika kujiweka wakfu kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Arturo Marcelino Sosa Abascal, mkuu wa shirika la Wajesuiti, katika mahubiri yake amewataka Wajesuiti popote pale walipo kuendelea kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani. Watambue na kukiri upendo na kuwa Mwenyezi Mungu katika maisha yao kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Toba na uongofu wa ndani wawezeshe kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Wawe ni vyombo na mashuhuda wa ujenzi wa dunia inayosimikwa katika msingi wa haki na udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola imekuwa ni fursa ya kushirikiana na kushikamana na wadau mbalimbali katika maisha na utume wa Wajesuiti ili kuweza kuyapatanisha yote na Kristo Yesu anayepaswa kupewa kipaumbele cha kwanza. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 23 Mei mwaka 2021 katika ujumbe wake kwa njia ya video aliungana na mahujaji wa Kiyesuiti kwa ajili ya kusali katika maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Alisema jeraha la Mtakatifu Inyasi wa Loyola limekuwa ni chanzo cha mageuzi makubwa katika maisha na utume wa Kanisa. Ndoto ya awali ya Mtakatifu Inyasi katoweka kama umande wa asubuhi. Mwenyezi Mungu akamkirimia ndoto kubwa zaidi kwa ajili ya wokovu wa roho za watu. Toba na uongofu wa ndani ni mchakato wa maisha ya kila siku kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Toba, uongofu wa ndani na mang'amuzi ya maisha ni mambo ambayo yamekuwa ni dira na mwongozo wa maisha na utume wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu anayewawezesha waamini kukutana na Kristo Yesu katika maisha yao. Kama mahujaji huku bondeni kwenye machozi, Wajesuiti wanakutana pia na watu wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Huu ni mwaliko wa kuendelea kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu ili kuweza kuisikiliza sauti ya Mungu anayezungumza nao kwa njia yao. Wajesuiti wajifunze kusoma alama za nyakati na kuendeleza mchakato wa majadiliano na jirani pamoja na ulimwengu katika ujumla wake. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba wale wote wanaokumbatia tasawufi ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola wataweza kusafiri pamoja kama wanafamilia moja ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Mwaka huu imekuwa ni fursa ya kuuendea ulimwengu, kusaidia roho za watu na kuyaangalia mambo yote mapya katika jicho la Kristo Yesu. Wajesuiti wanahimizwa kujinyenyekesha na kuachia wengine nafasi ili waweze kuwasaidia. Hii inatokana na ukweli kwamba hakuna mtu anayeweza kujiokoa mwenyewe. Wote wanaweza kuokolewa kama jumuiya au kuangamia, na wala hakuna njia ya Mchakato. Ni Yesu peke yake ambaye amewaonyesha njia, hivyo ni wajibu wao kusaidia kutafuta na hatimaye kuambata njia inayokwenda kwa Kristo Yesu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, itakumbukwa kwamba tarehe 12 Machi mwaka 2022 Wajesuiti wameadhimisha ibada ya misa takatifu mjini Roma kama sehemu ya kumbukumbu ya miaka 400 tangu Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Teresa wa Yesu, Mtakatifu Isidori pamoja na Mtakatifu Filipo Neri walipotangazwa na Mama Kanisa kuwa ni watakatifu. Karama ni chemchemi ya maisha na utume wa shirika, mwaliko na changamoto ya kujenga ukaribu zaidi katika utume ambao shirika ambalo limekabidhiwa na Roho Mtakatifu, ili mwaliko huu uweze kuingia na kugusa undani wa maisha ya watu zaidi. Wajesuiti wanataka kujifunza kutoka kwa vijana ili waweze kuwasindikiza ili kugundua maana ya maisha kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Lengo ni kuwajengea vijana wa kizazi kipya uwezo wa kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi, mahali ambapo utu, heshima na haki msingi za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa, sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Wajesuiti wanataka kushirikiana na kushikamana na vijana wa kizazi kipya, muda, ndoto na matumaini walio nayo. Kwa Wajesuiti waliotawanyika sehemu mbalimbali za dunia, huu ni muda wa kufuata nyayo za Mtakatifu Inyasi wa Loyola, hujaji maarufu kwa njia ya mapambano ya maisha ya kiroho, toba na uongofu wa ndani, ili kujenga mahusiano na mafungamano ya karibu na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Ukaribu na upendo kwa Mwenyezi Mungu wasaidia Wajesuiti kujenga na kudumisha umoja katika utekelezaji wa mpango mkakati wa maisha na utume wao katika kipindi cha miaka 10. Wao ni warithi wa karama ambayo imesheheni tunu msingi za maisha ya kimisionari. Ufukara pamoja na kutekeleza mapenzi ya Mungu ni kati ya mambo ambayo Mtakatifu Inyasi wa Loyola aliyapokea kama zawadi kutoka juu. Mfano wa maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola na wale wenzake wawezeshe Wajesuiti kujenga mahusiano ya pekee na Kristo Yesu ili aweze kuwakirimia amani na utulivu wa ndani.
Hata utashi wangu wote chukua, na hata mipango yangu chukua, ndoto za maisha ya kesho chukua, vyote navirudisha kwako, chukua. Nakupa Bwana, nakupa vyote Bwana, chukua. Uhuru wangu, uhuru wangu Bwana, chukua. Na akili yangu, akili yangu Bwana, chukua. Bwana, kumbukumbu yangu Bwana, chukua.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mpasuko mkubwa kati ya maskini na matajiri umeonekana wazi. Kumekuwepo na kinzani katika jumuiya ya kimataifa pamoja na uwiano tenge katika masuala ya kiekolojia. Wajesuiti waungane na Kristo Yesu pamoja na maskini kwa kuishi na kukumbatia ufukara wao kama ushuhuda wa upendo wao kwa Kristo Yesu. Wajesuiti watambua na kukiri dhambi na mapungufu yao ya kibinadamu, daima wakijitahidi kujitambulisha na Kristo Yesu ili aweze kuwasaidia kutubu na kumwongokea. Wawe tayari kuleta mabadiliko katika maisha ya maskini kwa kusoma alama za nyakati, kwa toba na uongofu wa ndani ili kupyaisha karama ya shirika. Haya ni mambo ambayo yanabainishwa na Baba Mtakatifu Francisco katika barua aliyomwandikia hivi karibuni Padre Arturo Sosa Abascal, mkuu wa shirika la Wajesuiti, kama sehemu ya mpango mkakati wa maisha na utume wao katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2029. Baba Mtakatifu anakaza kusema hivi pia ndivyo vipaumbele vya kanisa la kiulimwengu kwa wakati huu, mambo ambayo yanapaswa kumwilishwa katika maisha na utume wa kanisa kwa njia ya sinodi za maaskofu na mabaraza ya maaskofu Katoliki sehemu mbalimbali za dunia. Vipaumbele hivi vinachota utajiri na amana yake kutoka katika wosia wa kitume Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili. Vipaumbele vya Wajesuiti katika kipindi cha miaka 10 ni msingi wa mahusiano na mafungamano kati ya Wajesuiti na Kristo Yesu, mambo yanayomwilishwa katika maisha binafsi na katika jumuiya inayosali na kufanya mang'amuzi ya pamoja.
Vipaumbele hivi ni sehemu ya mchakato wa maisha na utume wa Wajesuiti ambao umefanyiwa kazi katika kipindi cha miaka miwili ili kuhakikisha kwamba Wajesuiti wanatumia kikamilifu rasilimali watu, vitu na fedha ili kufikia lengo hili muhimu, daima wakiendelea kusoma alama za nyakati. Hapa kinachohitajika ni kukuza na kudumisha kipaji cha ubunifu kwa kuwashirikisha watu kutoka katika makundi na medani mbalimbali za maisha ili kugundua amana na utajiri unaofumbatwa katika mafungo ya kiroho yanayotolewa na Wajesuiti. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, lengo ni kuhakikisha kwamba haki jamii inapewa msukumo wa pekee ili kweli mabadiliko makubwa yanayoendelea kujitokeza katika masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa yanazingatia haki msingi, utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kuwasindikiza vijana katika safari ya maisha yao ni pamoja na kuyaangalia yale mema, mazuri na matakatifu yanayowazunguka vijana katika vijiwe vyao, kwa kusikiliza na kujibu kiu na matamanio yao halali kadiri ya mabadiliko ya jamii, kuendelea kusoma alama za nyakati. Hii ni changamoto ya kuwapatia vijana fursa ya kuonesha vipaji na ubunifu wao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa na jamii katika ujumla wake. Umefika wakati kwa viongozi wa kanisa kujifunza kutoka kwa vijana wa kizazi kipya. Mwishoni ni utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Huo ni mwaliko wa kushiriki kikamilifu katika sera, mbinu na mikakati ya utunzaji bora wa mazingira, pamoja na kuangalia sera mbadala ili kuweza kudhibiti uharibifu wa mazingira unaoendelea kusababisha majanga makubwa katika maisha ya watu wengi duniani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hii ni changamoto ya kushirikiana na kushikamana na wadau mbalimbali kama sehemu ya mbinu mkakati wa utekelezaji wa malengo haya katika maisha na utume wa Wajesuiti.
Tunahimizwa na Mtakatifu Inyasi kutokukata tamaa.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa niaba ya maparoko watarajiwa wote ninawatakia utume mwema maparoko katika utume wao wa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu maparokiani mwao. Mtakatifu Yohane Maria Vianney awe ni mfano bora wa kuigwa katika huduma ya kikuhani. Kutoka studio za Redio Vatikani, kwa mwendo mdundo, ni mtoto wa mkulima paroko usu Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus